Na mambo vipi? Naamini uko salama, na kama hauko salama basi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa vizuri sana, kwa maana kwamba yote yeye ndo anayawezesha. Karibu sana popote pale ulipo. Janga hili la corona limeendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote, kwa maana ya kwamba bado solution ama suluhisho halijapatikana, licha ya kwamba mambo mengine yanaendelea na baadhi ya tahadhari pia zinaendelea kutolewa, namna ya kujikinga, namna gani ya kuweza kujiondoa na mengine mbali mbali. Licha ya hivyo ni kwamba ziko taarifa mbalimbali za kimichezo licha ya kusitishwa kwa ligi kuu Tanzania bara na ligi zingine zote ulimwenguni. Simba Sports Club ni moja kati ya klabu ambazo pia zimekuwa katika mkakati mojawapo wa kuona namna gani ya kufanya marekebisho kwa namna ambavyo msimu uliopita waliona na bado hujaisha, lakini ndo unaelekea mwishoni, kwa sababu kila timu ni karibia imesalia na michezo 10 hivi, ambayo imesalia michezo mingi ni kama 11, na mara baada ya hapo ni kwamba watakamilisha ligi na mambo mengine kuweza kuendelea mbele ili kujiandaa na msimu wa 2020-2021, tukifahamu fika kwamba hakuna muda mwingine tena ambao timu hizi zitapata kuweza kujiandaa ama kuweza kusajili. Maana yake sasa huu ndo wakati mzuri wa kuweza kujua ni mchezaji gani ambaye tunamhitaji ama timu inamhitaji, lakini ni wakati gani pia mchezaji gani anatakiwa kuondoka na mengine mbali mbali. Lakini wako baadhi ya nyota wekundu wa Msimbazi Simba takriban kama watatu hivi ambao tumewanasa kwenye rada zetu kwamba huenda wakaondoka katika kipindi hichi ambacho ligi inamalizika, na mara baada ya hapo wakasajili wachezaji wengine kuweza kuziba nafasi zao. Na hii alinukuliwa pia ofisa mtendaji mkuu, namzungumzia Senzo, ambaye alisema kwamba ni ukweli kwamba kwa sasa hivi hawezi kuzungumzia hilo swala, lakini ukweli wako baadhi ya wachezaji ambao huenda wakaondoka kutokana na wakati ambao mwalimu na ripoti aliyoiandika kuendana na kile ambacho anataka kukifanya. Upo uwezekano mkubwa sana wa mastaa wakubwa wa Simba kutimkia kwenye klabu ama kuondoka kwenye klabu hiyo kwenye msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kupata ofa nono za kucheza soka nje ya nchi ikiwemo Afrika ya Kusini na baadhi ya mataifa mengine mbalimbali. Mastaa hao wanaotaka kuondoka Simba wote mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu ambao ni Eldin Sharaf Shiboub, lakini pia Hassan Dilunga pamoja huku Clatous Chota Chama akiwa na mkataba mwaka mmoja kati ya hao pia ambao wameweza kusalia kwenye idadi hiyo ya wachezaji ambao ukweli ni kwamba hali yao wengi wao kati ya hao wawili niliozungumza, Sharaf tumeshasikia taarifa zake kwamba anahitajika na klabu nyingine, lakini pia tumesikia taarifa ya Hassan Dilunga, na isingekuwa ni hii corona alitakiwa tayari ameshakwisha kwenda kufanya majaribio huko ambako anahitajika na mengine mbalimbali angeshakaa vizuri. Kati ya mchezaji ama wachezaji hao wapo wale ambao tayari uongozi wa Simba umeanza mazungumzo nao kwa ajili ya kuwaongezea mkataba mpya kwa ajili ya kuendelea kusalia katika klabu hiyo. Lakini habari zinaeleza kwamba ili kuendelea kupiga kwenye klabu hiyo, lakini habari zinaeleza kwamba Chama anahitaji ama anahitajika na moja ya klabu kubwa Afrika ya Kusini ambayo iko kwenye mazungumzo, huku Young Africans ikitajwa nayo kuwania saini yake. Na moja kati ya vitu pia ambavyo huenda vikashindikana ni pamoja na Young Africans kuweza kumsajili Chama, lakini hii dili lake la kuelekea Afrika ya Kusini huenda likawa rahisi kuliko hili la Young Africans kuweza kumhitaji Clatous Chota Chama. Tulisikia wale wakati anaenda kwao kabla hajaondoka nchini alipewa option ya kuweza kusaini ama kuongeza mkataba mwingine kutokana na muda aliobakisha, lakini maamuzi yake yalikuwa ni kwamba hakukubaliana kwa wakati huo na aliondoka akiwa bado hajamalizana na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini habari zinaeleza kwamba Chama mwenyewe hiyo klabu inamhitaji Afrika ya Kusini, yeye ameshafanya naye mazungumzo na akawaeleza kwamba ana mkataba wa takriban mwaka mmoja na Simba, kitu ambacho pia kinampa wakati mgumu pia kuweza kuamua afanye nini. Kwa hiyo ili klabu hiyo iweze kufanikiwa, maana yake inatakiwa kuzungumza na Simba ambao Simba ndo wamiliki halali wa mchezaji mwenyewe, na kama mchezaji atakuwa yuko tayari kuondoka, maana yake timu itabidi kujitafakari mara mbili tatu kwamba ni kipi wakifanye, kipi kifanyike, ama kuona namna gani pia kuweza kurekebisha baadhi ya kanuni zao ili kuhakikisha kwamba Chama anabakia ama mchezaji anamhitaji anaweza kusalia katika kiwango chake na wakati wake mzuri pia. Lakini habari zinaeleza kwamba mtoa taarifa huyu amesema kuwa Dilunga anahitajika nchi ya Afrika Kusini na Uarabuni, na huenda akatimkia ama akaondoka mara baada ya maambukizi ya virusi vya korona kumalizika ama kutulia, mambo yakakaa vizuri, kwa sababu tayari inafahamika kwamba Dilunga alihitajika kwenda kufanya majaribio, lakini kutokana na virusi hivi vya korona kumekuwa na zuio la baadhi ya mipaka ya mataifa mbalimbali.
Kitu pia kinachompa wakati mgumu kuweza kuondoka na yeye pia kufanya maamuzi na baadhi ya mataifa pia kuweza kupokea baadhi ya watu. Na hii hata ni Afrika Kusini pia ni moja ya nchi ambazo zimeathirika sana na virusi vya corona. Kwa hiyo pia kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kuangalia namna gani ya kufanya maamuzi sahihi ya yeye kuondoka, lakini akiondoka akiwa salama zaidi. Lakini wakati naendelea kufuatilia na kuzungumza na huyu ambaye ametupa hii taarifa, ameongeza kuwa Shaiboub anahitajika na klabu kubwa ya Afrika ya Kusini, Sudan na Misri ambazo zote zimeonyesha nia ya kumhitaji, na yeye mwenyewe ameomba aondoke kwa kile kinachodaiwa kuwa kutokuwa na mahusiano mazuri na kocha mpya Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Hii ni taarifa ambayo pia nadhani inakufikia kwa mara ya kwanza, na yeye binafsi anadai mahusiano haya yako vizuri, ikiwa ni pamoja na amekuwa hapati nafasi kama ilivyokuwa kwa Patrick Aussems Uchebe ambaye yeye ndo alisajiliwa chini ya kocha huyo, na baada ya hapo kuondoka kwa Uchebe nadhani upungufu ama kupata kwake namba kumekuwa kwa nadra sana, kitu ambacho pia kinaendelea kutoa mwanya mzuri zaidi kwa yeye kuamua ama kufanya maamuzi haya ambayo anayaona ni kama hayako sawa mbele ya mwalimu Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye pia ameshaandika ripoti ya wachezaji gani waachwe, wachezaji gani wanunuliwe na nini ambacho kifanyike kutokana na kile alichokiona katika michezo kadhaa waliocheza ligi kuu Tanzania bara na mengine mbalimbali. Kumbukwe pia pamoja na hayo ni kwamba Simba ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kufanya usajili mkubwa katika msimu wa 18 19. Licha hivyo ni kwamba walifanya usajili ambao ulihitaji marekebisho ambao waliyafanya pia kupitia dirisha dogo la usajili, akanunuliwa pale Luis, akarejeshwa pia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, na sasa hivi wanataka kufanya usajili wa wachezaji wasiopungua watano ambao ni idadi pia ndogo ya wachezaji ambao watakuwa ni kuja kujazia baadhi ya nafasi, lakini pia kuongeza uimara katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo lao la ulinzi, lakini pia pembeni mitaji beki ambaye atasaidizana na Shomari Kapombe, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa ni kama tayari wameshakwisha kufanikiwa kuweza kulifanya hilo, kwa maana kwamba kile ambacho wengi tulitamani kukishuhudia, tumeshuhudia baadhi ya mazungumzo yakifanyika. Tumeona Bakari Nondo Mwamnyeto wakifanya naye mazungumzo. Kuna taarifa kuhusiana na Makapu kutoka Young Africans kwamba naye pia huenda akatua pale kuja kushirikiana na Mwamnyeto, kwa maana kwamba Erasto Nyoni pamoja na Pascal Serge wao ni mabeki wazuri, lakini wanahitaji changamoto mpya nadhani, na ndio ambacho Simba anataka kukifanya kwa kipindi hichi ili kuona namna gani pia kuweza kuimarisha eneo lao la ulinzi ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana kwenye michezo mikubwa, hasa kwenye michuano ya kimataifa ikiwemo klabu bingwa barani Afrika na mengine mbalimbali ambayo tumeweza kushuhudia kwa kiasi kikubwa kumekuwa na changamoto katika eneo la ulinzi na eneo la kiungo kabaji ambalo limekuwa likichezwa na Jonas Gerard Mkude peke yake, kitu ambacho pia Gerson Fraga licha ya kwamba amekuwa akicheza vizuri lakini hawajapata ushirikiano ama ile kolabo nzuri dhidi yake na Mkude. Kwa hiyo nadhani mambo ndivyo yalivyo na hali halisi ya kile kinachoendelea nadhani ndio hicho. Namnukuu hapa mtoa taarifa anasema Simba huenda ikapata pigo kubwa kuondokewa na viungo wake watatu wakubwa katika msimu ujao wa ligi. Hii ni baada ya wachezaji wenye kuonekana kutaka kuondoka, lakini wakionyesha nia ya kutokutaka kusaini mkataba mwingine wa kuongeza kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kati ya wachezaji hao wanaotaka kuondoka, wawili wanaonekana kutokuwa na furaha na timu hiyo kwa kile kinachoelezwa kutokuwa na mahusiano mazuri na kocha Sven Vandenbroeck ambaye amejiunga na timu hiyo mara baada ya kukipokea kijiti hicho kutoka mbele ya mwalimu Aussems Patrick. Lakini mara baada ya hapo ni kwamba Sven amechukua kijiti hicho huku akijitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kiongoza kikosi hicho ambacho kimedaiwa kitokuwa na rotation nzuri ya baina ya wachezaji mbalimbali ambao wamekuwa ni kipenzi cha mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao hawapati namba na mengine mbalimbali. Endelea kumnukuu hapa, anasema wachezaji hao walifuatwa na viongozi kwa ajili ya kuongeza mkataba mipya, lakini wameomba mazungumzo yafanyike mara baada ya mkataba wao kumalizika, alisema mtoa taarifa huyo. Aidha, ofisa mtendaji mkuu wa timu hiyo Senzo Mazingisa hivi karibuni pia amesema kuwa timu yao haitakubali kumwachia mchezaji yeyote watakayemhitaji ambaye mkataba wake unamalizika mara baada yake, watapambana kuweza kumbakisha. Na kauli hii pia alizungumza na kuweza kurudia mara kadhaa, na ni moja kati ya kauli ambayo anaitoa kipindi hichi ambacho huenda kukawa na mazungumzo ambayo upande wa pili wanataka kuyasikia, lakini pia kuna upande ambao wanahitaji wachezaji hao wanataka kuisikia kauli hii ambao wana Simba kama uongozi wenyewe pia wamejihakikishia kwamba lazima waweze kupambana kuweza kuhakikisha kwamba wanawabakisha wachezaji hao ambao wao binafsi wanawahitaji na bado timu inaendelea kuwahitaji, huku kocha akiwa kwenye ripoti yake ameandika kwamba ni miongoni mwa wachezaji anaowahitaji. Una nafasi kubwa sana ya kutuandikia maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliyoweza kuisikia hapa kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wanataka kuondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na maoni yako ni yapi?
Ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao ni key players kwa upande wa Simba, ukimzungumzia Chama, lakini ukimzungumzia Hassan Dilunga HD kwa sasa hivi ndo kama mvinyo imekolea hivi na inaanza kuiva, na umeona uwezo wake mkubwa katika michezo kadhaa ambayo waliweza kucheza ama waliweza kushiriki, na hii pia imewapa morali kiasi chake kuweza kuona namna gani kuweza kumbakisha. Shaibu pia hayuko kwenye kiwango kibaya tangu kutoka kwake Simba, alionyesha kiwango kizuri sana licha ya kwamba hajapata nafasi sana katika kikosi hicho chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck. Na hizi taarifa zinazofikia sasa hivi kuhusiana na kwamba hawana mahusiano mazuri na kocha ni taarifa pia ambazo ni sensitive kidogo, lazima uziangalie na uweze kujijadili. Na ukiangalia aina ya wachezaji kama wawili, ukimwangalia Chama, ukimwangalia na Shaiboub, miongoni mwa wachezaji ambao wote wanadai kuwa na kesi moja kwamba hawana mahusiano mazuri na kocha Sven na Masuva Vandenbroeck. Yote haya ni ambayo yanajiri sasa na huenda ikakwamisha kuweza kusajili ama kuweza kuongeza mkataba mwingine. Chama ndo amebakisha pekee mkataba mrefu kwa maana kwamba mwaka mmoja, lakini wengine wote inamalizika msimu huu. Ukiangalia Dilunga, ukiangalia Shaiboub, na wote wanatajwa kuweza kuondoka. Nadhani Simba watafanikiwa kuweza kuwabakisha. Huyu ni Senzo Masingiza, ofisa mtendaji mkuu, akifafanua namna ambavyo wao kama Simba wamejipanga kuweza kuona namna na jinsi ya kuweza kuwabakisha baadhi ya wachezaji wao.
Wakati kwa hivi sasa kukiwa na taarifa za timu ya Simba Sports Club kuwa kwenye mazungumzo na kiungo wa Yanga Papy Tshishimbi na baadhi ya wachezaji wao kutaka kuondoka kwenye timu hiyo, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingiza amesema Simba hawazifahamu taarifa hizo na hawafuatilii kila kinachoandikwa kwenye mitandao ya kijamii, na kuhusu usajili watakuwa na taarifa rasmi mwishoni mwa msimu huu.
Simba Sports Club has got 29 players.
Simba Sports Club ina wachezaji 29 na wachezaji wote ni muhimu sana kwenye timu yetu, na mikataba ya baadhi ya wachezaji inaisha mwezi wa 6 na wengine wana mikataba mirefu.
All these players are very valuable to this club, and all these players' contracts are valid until 30th of June at least, and others are beyond 30th of June, others are beyond. So for now, it would be very, very, very unprofessional to single out players to say this one and this one is wrong.
Kwa hiyo kwa sasa sio professional kuzungumzia kuhusu usajili, eti huyu na huyu wataondoka. Kwa sasa tunaangalia mwishoni mwa msimu tutakuwa na maamuzi.
The players until the end of the season, we must keep focus to those players, all of them.
Na narudia tena kusema mimi siangalii kinachozungumzwa kwenye magazeti, blog, runinga, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya kuuza habari.
At the later stage, we make a decision how we move forward with the players. Again, I will repeat myself. I would not want to entertain what is happening outside.
Kwa hiyo ni lazima waibue habari zisizo za kweli.
Newspapers must sell, blogs must sell, TV programs must sell. So how do you sell?
Deokanda sijui anakwenda kule na Dilunga pia hivyo hivyo.
You create news. Diokanda, they're talking to him, Dilunga, they're talking to him, this one, they're doing this.
Kutokana na hilo basi, taarifa maalum itatoka kwenye klabu, na sasa wachezaji wote ambao mikataba yao inamalizika tutatoa taarifa mwishoni mwa mwezi wa 6.
It's part of your job. You must carry on doing that. My official statement is that all the players we have in this club are valuable for us, and all of them have got contracts until the end of June.
Kwa sasa tunaangalia kuhusiana na ugonjwa wa corona, na pia ligi haijaisha.
The league is not yet is finished. We still have about 10 matches to go.
Tuna mechi 10 bado hatujacheza.
So as and when that we got clarity where we are, we'll be able to make decisions how we approach players, like those that we need to approach.
Kwa hiyo hatupo kwenye kuangalia mambo ya usajili, tunaangalia zaidi hili janga linalotukabili kwa sasa.
For now, we are watching the situation with COVID-19.
Swali kubwa kwa wanamichezo nchini ni endapo msimu huu utachelewa kuisha, vipi kwa wachezaji wanaomaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu, wataondoka ama watajitolea kucheza wakati mikataba yao imeisha? Mimi ni Nasibu Mkomwa, Sports Extra, Clouds FM.
Asante Nasibu kwa taarifa hiyo kuhusiana na swala hivi. Lakini timu kutangaza mipango yake mapema inawezekana ukamharibia mchezaji kule alipo vile vile, kwa sababu unaweza ukasema sasa hivi bwana tunataka tumchukue Mbwiga Mbwiguke wa Mbeya City wakati bado yuko Mbeya City, inawezekana ukamharibia kule alipo asiaminike tena.
Yeah, inawezekana. Lakini kwa wenzetu ambao ni professional, kuna wachezaji wengine si dhambi.
Si dhambi watu kujua kabisa mwisho wa msimu bwana mipango yake tayari anakwenda sehemu.
Yes, anaondoka anaenda sehemu fulani. Yeye anabakia katika kutimiza majukumu yake ambayo anapaswa kutimiza, kwa sababu tunaamini ni professional, kazi yake ni kucheza mpira, basi acheze mpira katika namna ambayo kila mmoja huwa anamuona kwamba huyu bwana akiamua kukitifua anatifua kweli kweli.
Kwa hiyo unahisi kwamba anaweza akacheza kinazi, yani kwa sababu jamii hapa anamaliza tu muda wangu niende.
Na hiyo ni perception, mara nyingi inakuwa ni perception ya watu, jamii inachukulia hivyo.
Jamii tu, lakini mchezaji anaweza kafanya kazi yake.
Yes, ndio kazi yake hiyo. Ndio kazi yake.
Kwa hiyo inawezekana basi tuna maisha marefu sana kufika kwenye professionalism.
Na professionalism haishii tu kwa wale ambao wako ndani ya mchezo, kwa maana wachezaji, utawala kama kina Senzo hivyo wanazungumzia, lakini mashabiki pia.
Hata mashabiki.
Ingawa wao wanaweza wasiwe 100%, lakini wakati mwingine ni ile kutengeneza hali ya uelewa, kwa maana ya kutokuwa na majibu ya moja kwa moja. Yaani anajiuliza swali afu anajijibu yeye mwenyewe.
Huyu kashasema anaenda Kankunde United, mnampanga mechi atatufungisha huyu.
Mnampanga vipi? Atatufungisha.
Na unaweza pengine hiyo timu anayocheza nayo ndio hiyo hiyo anayotaka, ndio anataka kwenda.
Anataka kwenda.
Kwa hiyo akifika kwenye 18 anapiga.
Mwalimu asimpange kwa sababu labda majeruhi, kabadilisha mfumo.
Sasa Mungu saidia. Akose kwa bahati mbaya tu, lakini tunakwambia si unaona?